Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story. Ni muda mrefu tujaonana naye, vurugu nyingi zimepita, dabi, kelele nyingi zimepita, tuko naye hapa tueleze namna ambavyo tumeona mkeka wa wachezaji kufungiwa na viwanja, lakini pia atatoa maoni yake kuhusiana na barua ya wananchi Young Africans kwenda kwa bodi ya ligi kuhusiana na kinachoendelea kwa upande wa Simba. Mchezaji Selemani Mwalimu, Yanga wanahoji kwa nini amefungiwa michezo mitatu, lakini pia kwa nini Simba ratiba imekuwa rafiki kwa upande wao tofauti na Young Africans. Tuko hapa na Jembe naye atatoa maoni yake. Kwanza kwema?
Hey, kwema.
Tuko vizuri?
Ah, fresh.
Naona ulikimbia mjini.
Hapana, sikimbii, mimi nafanya shughuli zangu kwa sababu Tanzania nzima hamna mtu wa kunikimbiza mjini. Sikukimbia, niliondoka tu. Maana ukisema nimekimbia ni kama nimemuogopa mtu. Hamna kumuogopa bana. Nilienda na shughuli zangu tu za kimaisha.
Sawa.
Yeah.
Story kubwa ni kuhusiana na barua hii ambayo ilitoka kuhusiana na baadhi ya wachezaji kupewa adhabu ikiwemo Selemani Mwalimu ambaye alifungiwa michezo mitatu baada ya kumpiga kipepsi mchezaji nafikiri ni wa Dodoma Jiji, kitu kama hicho. Yanga wameandika barua kuhoji kwa nini Selemani Mwalimu amefungiwa michezo mitatu wakati tukio hilo alilifanya linafanana na tukio alilofanya Ibrahim Abdullah Bacca cha kumchezea mchezaji wa Mbeya City. Watu Yanga wamepeleka barua hiyo. Kwanza hapo unazungumziaje?
Mimi nafikiri wangeangalia kanuni zinasemaje, na nafikiri kamati ya masaa 72 wanapokaa baada ya kanuni kunakuwa kuna uchanganuzi wa mambo. Hilo nafikiri ndio lingekuwa la msingi, na nifikiri pia bodi ya ligi au kupitia hiyo kamati ya saa 72 wanapaswa wajibu, ingawa wakati Yanga wanauliza hilo pia mimi nifikiri pia wangehoji na kwa nini Bacca alimshambulia mchezaji wa timu nyingine na kukuwa na adhabu pia. Kwa sababu kama unazungumzia ni ile fairness. Kwa sababu bado kuna mimi mwenyewe naona kwamba pia Bacca kwa wakati mwingine alistahili adhabu pia ya kumshambulia mchezaji wa JKT kama sijakosea. Jambo ambalo halikuwa si la kiungwana, kwa sababu unajua unapoinua tu mkono ukapeleka kwa mchezaji, hata ukusema, ndio maana unaona wachezaji wanafuatana, kila mmoja ameficha mikono yake nyuma. Sasa kama unafika hatua ya kumkwida na kumtishia kabisa kumpiga, afu inaonekana kama ni tukio la kiungwana, pia halikuwa jambo zuri. Kwa hiyo nafikiri haya yote yalipaswa kuhojiwa na bodi ya ligi kupitia kamati ya saa 72 wangeweza kutoa ufafanuzi. Lakini hapo hapo mimi nyongeza yangu kwa wachezaji wenyewe, sijui kwa nini tumeona matukio mengi ya kujirudia kwa Bacca, mchezaji ambaye mimi niseme one of the best defender we have, ni beki mzuri na nafikiri ni beki ambao watu wengi wanapaswa kufuata aina yake ya uchezaji. Mchezaji anayejituma sana na ni kati ya wachezaji nafikiri walikuwa na very good performance kwenye AFCON. Na kwa sababu mimi nilikuwepo kule, Bacca alikuwa kati ya wachezaji gumzo, lakini amekuwa na tabia ya kuwa na kusema, naweza kusema ana misbehave. Ana matukio mengi sana ambayo hayapaswi au hayafanani na yeye, na labda imetokea amekuwa hana bahati ya kufungiwa kila wakati. Ukiangalia la Mbeya City jinsi ilivyotokea, lakini ukiangalia lile la Azam tena kwenye nafikiri Mapinduzi, leo tena umeona hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya hivyo kwa yeye. Sasa hivi Bacca ni defender mzoefu, lakini halikadhalika tumeona kwa Mwalimu. Mimi nafikiri Mwalimu naamini atakwenda kujifunza, kwa sababu hawezi kuwa mchezaji kama sasa hivi Simba wamepata mchezaji mwigizaji kama Soa, halafu tena Mwalimu akijua yeye ndio mchezaji anayetegemewa sasa hivi pale kuitumikia Simba, kuipa nguvu, kaenda kufanya vile. Kweli defender anakuharass, defender anakuharass ufanye uenda wazimu kama ule. Kwa wewe unatakiwa uwe calm kuepukana na hayo mambo, na wachezaji wengi wamejisahau sasa hivi kwamba hizi sio zama zile za mawe. Mpira sasa hivi unapokuwa unacheza unakuwa unamulikwa kila sehemu. Kwa kufanya vitendo vya kihuni vya ujanja ujanja sasa hivi imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo Mwalimu pia ni kati ya wachezaji wanaopaswa kujifunza kutokana na matukio kama yale, kwa sababu leo anaikosti Simba, na ndio maana mimi nimeelewa timu nyingi sana za Ulaya na South Africa ipo hiyo. Mchezaji akipata yellow card anapewa adhabu, akipata red card anapewa adhabu.
Na club.
Yes, anakatwa mshahara wake, kwa sababu inaonekana red card ni sehemu ya yeye kutokuwa amejiandaa. Kama ulikwenda kufanya foul, maana yake ukuwa kwenye position nzuri ya kuweza kumzuia ule mtu na usingepata kadi. Kwa hiyo ulikaa vibaya au ukuwa vizuri kama maelekezo ya mwalimu, ndio maana umesababisha kadi. Na kadi wakati mwingine baada zikifika tatu mchezaji hachezi. Klabu inahesabu yenyewe ni hasara kwa sababu inakulipa mshahara inakuhudumia. Otherwise kama utakuwa umeumia. Kwa hiyo ni vizuri wachezaji type ya Bacca, hicho alichokifanya Mwalimu na wengine ambao wanakuwa included kwenye michezo kama hii, Ambayo mfano kumpiga mtu Pepsi, sijui kumkwida mtu, kumpiga mtu sijui kichwa, kumkanyaga kwa makusudi bila mpira, ni vitu ambavyo vinaweza vikaepukika na kutengeneza a good professionalism.
Jembe, tukio jingine ambalo Yanga wamelalamikia ni kuhusiana na taarifa ya bodi ya ligi kutoka kwenye kamati yake kwamba mwamuzi line 1 aliyechezesha mchezo wa dabi amefungiwa kwa kukataa goli clear la Yanga. Yanga wanahoji goli gani clear lilifungwa kiasi cha kwamba mpaka kamati ya bodi ya ligi iseme ni goli clear, wakati mwenye kuthibitisha goli clear ni mwamuzi.
Mimi mfano, mimi sikuwa surprised na hii na nafikiri uzungumzaji wa tafsiri ndio umeleta matatizo. Wao wamesema lilikuwa goli clear, lakini mimi Goli halali.
Au goli halali.
Mimi nilifikiri walipaswa kusema kushindwa kutafsiri kwa sheria. Yaani wao waliona kwamba hakukuwa kuna kosa la offside. Kwa hiyo walitakiwa kusema kushindwa kutafsiri sheria, kwa maana ya kwamba ile haikuwa offside.
Offside.
Hata mimi niliona ile haikuwa offside.
Offside.
Ukiona toka mwanzo, toka kwenye akaunti yangu niliuliza hii ni offside, kwamba haikuwa offside.
Offside.
Kwa hiyo walichotakiwa kuzungumzia sio goli, walitakiwa kuzungumzia haikuwa offside. Sasa tafsiri ya kutokuwa offside manake ingeleta jambo neno kwamba goli ni halali, lakini wao wangebaki salama kwa sababu wamezungumzia kushindwa kutafsiri sheria.
Halali.
Na nimeona either ni ile press release mwandishi au aliyetoa maelekezo au maelezo ya press release, nafikiri kuna vitu vimebadilika. Mfano kwenye issue ya Dube amesema kufanya iwe offside wakati haikuwa.
Offside. Haikuwa offside.
Kwa hiyo bado ukiangalia wanarudi kuwa safe kama wangesema kushindwa kutafsiri sheria.
Tafsiri.
Unaposema akashindwa kutafsiri sheria, maana yake ile ya Dube haikuwa, ilikuwa simple kabisa.
Offside.
Sasa inawezekana haya maswali mengi yamezungumzwa kutokana na aliyeandika ile press release au kutokana na maelekezo aliyopewa na yeye akashindwa kuyachakata kuandika press release ambayo ina maelezo yanayotosha. Kama angesema alishindwa kutafsiri sheria, ndio adhabu yake, si ndio? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye kanuni haisemi yaliyosemwa kwenye press release kwamba kukataa goli, haisemi. Inasema kushindwa ku sheria.
Tafsiri sheria.
Sasa kwenye uandishi wao, lakini kwa maana ya utafsiri wa sheria kweli kulikuwa kuna matatizo kwa waamuzi, especially waamuzi wa pembeni.
Kwa bodi ya ligi wana makosa. Sawa. Lakini pia kuhusiana na ratiba, ni kama wanahisi Simba anatengenezewa mazingira ya kiratiba. Wametolea mfano mechi yao waliocheza na Singida. Singida alicheza siku moja na Coastal Union, lakini Coast ya Singida akaja akacheza na Yanga. Coast atakiwa acheze na Simba, mchezo wao ukaghairishwa. Simba akawa amekuwa kwenye delay, akaja kucheza mchezo wa FA. Yanga wanahoji kwani Singida ni maroboti, wamecheza siku moja na Coast tarehe 2 na tarehe 5 wameenda kucheza dhidi ya Yanga. Kwa nini Coast asingeenda kucheza na Simba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumemsikia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai naye amezungumza ratiba ni kama iko upande wa Simba. Simba anacheza mechi 6 au 7 mfululizo akiwa anatoka ugenini, ana mechi ya away. Wamehesabu dhidi ya kucheza na Dodoma na Prison na Yanga, anaenda kucheza na Singida na TRA na Coastal Union. Hizi zote ni mechi za away. Wanahoji kwa nini imekaa hivi?
Mi unajua nimeuona mpira sasa hivi tumerudi kwenye nafikiri staili fulani hivi ya malumbano mengi. Na naona malumbano yamekuwa yanaanzishwa na upande mmoja, kakitokea kitu kadogo press conference, kakitokea kitu kadogo press conference. Sasa mpira sasa hivi umekuwa unachezwa midomoni, tunaucheza sana mpira midomoni kwa maneno mengi sana. Mfano nimeona ufafanuzi wa bodi ya ligi, na hata unaona mfano Yanga hawapati ufafanuzi kitu kinacholingana na wao, wanakwenda kuwazungumzia Singida. Singida ongeza kujizungumzia wao. Yanga wanahoji kuhusu Singida, Yanga wanahoji kuhusu Simba. Hakuna kitu kinachoonyesha wao wamebanwa na hicho kinachozungumzwa. Kwa nini wanahoji kuhusu Singida? Au ndio unasema ndugu wakigombana uchukue jembe ukalime. Kwa hiyo kaka anamtetea mdogo wake au inakuwaje? Na hoja ya msingi ni nini hapa? Kwa sababu kama Simba, hata kama na Simba nilikuwa nafurahia kutocheza mechi sasa hivi, mechi zilivyo ni kama kifo, hakuna nafsi itakwepa mauti. Maana yake Simba siku ya mwisho si watacheza zile mechi.
Unapokuwa umecheza mechi chache, end of the day, kwa sababu ligi na limit ya kuisha, utajikuta unacheza mechi nyingi zaidi kwa wakati mmoja mfululizo. Kwa hiyo hiyo itawakuta baadaye. Lakini nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi akasema, akaelezea kuhusiana na hiyo mechi ya Coast. Lakini nikamsikia msemaji wa Yanga anasema watalifanyia kazi hilo, kuliangalia kama lina ukweli, kwa sababu hata na wenyewe walikuwa wamekosa uhakika. Lakini ukiona si hoja ya kufanya tusimamishe mpira wetu, au si hoja ya kufanya tuanze kulalamika, kwa sababu hilo kama kusema eti mtu asipocheza mechi moja akiwa na kiporo kimoja ndio eti kweli ratiba iko upande wake, mimi sioni kama ni sawa sawa. Na nafikiri inabidi tupunguze mdomo mwingi, tufanye vitendo vingi, kwa maana ya mpira uchezwe zaidi. Na ukirudi kwenye ile swala la ratiba kwamba Simba wamepangiwa kucheza mechi nyingi za away, unajua ligi yetu sisi haiko kama ligi za wenzetu. Labda nikuambie na wewe rudi nenda kaiangalie ratiba, kwa sababu hata mimi nilivyosikia vile nimerudi kuangalia ratiba. Timu nyingi tu kucheza mechi mbili tatu ugenini ni kitu cha kawaida kabisa. Nenda kaangalia ratiba, itakuonyesha hili ninalokuambia. Kuna timu zimecheza mechi mbili, kuna timu zimecheza mechi tatu, na sio Simba wala sio Yanga.
Kisima mechi sita Jembe.
Lakini sasa hiyo ya mechi sita hata na mimi ningepata ufafanuzi kutoka kwenye bodi ya ligi. Lakini kucheza mechi mbili, tatu, nne, mimi nimeona timu zinacheza. Lakini hili jingine wao wanaweza kujitolea bodi ya ligi kwenye, yani kwa maana ya ufafanuzi. Sababu mimi nimeona kwa wenzetu mfano mechi nyingi ni away nyumbani, away home, away home. Na wao mfano kama hapa mimi nakumbuka misimu miwili mitatu minne, kwa nini mtu alikuwa anaweza kupewa nafasi ya kucheza mechi tatu ugenini? Mfano amesafiri ameenda Mwanza, amecheza na Pamba, akimaliza mechi inayofuatia anakuwa amepangiwa na Kagera. Akitoka kucheza na Kagera anashuka Shinyanga aenda kucheza na Shinyanga Shooting. Akimaliza anaenda Mwanza, anapanda ndege anarudi Dar es Salaam. Maana tayari ana mechi tatu za away atakuja kuzicheza, au angeongezewa na mechi ya Tabora mfano. Alafu akirudi anakuja kucheza mechi zake zote hapa baadaye. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo kwa sababu ya miundombinu. Mfano kusafirisha mtu kutoka Dar es Salaam aende Mwanza, arudi aende Kagera, arudi aende tena Tabora, arudi, kama tungefuata tule mfumo wa Ulaya.
Aende Tabora,
Lakini siku hizi bado kuna mambo yanakwenda yanaimarika au yanaboreka kwa maana ya usafiri, ndege saa 1 dakika 15, train kwenda Dodoma haraka zaidi.
treni
Kwa hiyo bado inaweza kawa inawarahisishia bodi ya ligi kuhusiana na hiyo. Lakini kizuri mimi nitaka au nilikuwa na shauri kwa upande wa bodi ya ligi. Unajua bodi ya ligi ni mali ya klabu. Hata ukiona klabu yoyote Tanzania inailalamikia bodi ya ligi, maanake klabu inajilalamikia yenyewe. Kwa sababu bodi ya ligi inaundwa na clubs. Kwa hiyo ni vizuri sasa kama wadau wangekuwa wanakaa wao badala ya kutupigia kelele huku barabarani na kulalamika, wakawa wanashauriana wao wana wao, kwa sababu bodi ya ligi ni mali ya klabu. Mwenyekiti atakuwa ni wa klabu, wajumbe wale watakuwa ni clubs, ndio uchaguzi unafanywa na clubs, yani ni mali yao wao. Kwa hiyo wakae wao kwa wao waweze kujadiliana na kusema kipi kizuri, kipi kibaya, kabla hawajaja huku hadharani kulaumiana. Mfano kwenye swala la ratiba wanaweza wakakaa wakalijadili, na nafikiri kwa kuna utaratibu wa bodi ya ligi kukutana na wadau wake kwa maana ya clubs, wakayajadili haya mambo, na sisi wakawa wanatupigia kelele za maendeleo zaidi kuliko za malalamiko ambazo zimezidi, maana nyimbo za malalamiko zimekuwa nyingi zilizopitiliza na mpira wetu
Kuna namna moja zinakukera zi press za Yanga wanazozifanya kila siku.
Mimi vigumu sana kukerwa na watu. Mimi nakerwa napokuwa sina hela, kwa sababu mimi ni mtafuta hela, natafuta hela. Nikiwa sina hela nakuwa nakereka. Kwa hiyo najitahidi kukerwa, lakini nakerwa na maneno mengi yanayozungumzwa naona hayana tija. Na ukishaanzishwa mjadala hivi na mijadala mingi inakwenda pia na nyewe mingi inakuwa haina tija. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaangalia, tuzungumze maendeleo ya clubs. Maana siku hizi nyinyi mmekuwa na huo mtindo ule wa kizazi cha plastiki. Mnasema mnazigeuza hoja, labda kutoka kuna hoja ya msingi inageuzwa kwenda hivi, mgeuzwa hoja inageuzwa kwenda hivi. Nafikiri haina afya kwenye mpira wenyewe.
Viwanja vyetu kufungiwa, Jembe, unazungumzia tumeona uwanja wa Sokoine umefungiwa na umezua gumzo. Yanga alikuwa anaenda kucheza pale, mechi imehamishwa sasa inapelekwa nafikiri ni Tabora, haitochezwa tena Sokoine pale dhidi ya Tanzania Prison.
Lakini ule uwanja kwani umefungiwa? Nimeona picha zake. Otherwise
Kwenye press kwenye baada ya mechi kocha Florent Ibenge alizungumza kwamba uwanja sio rafiki. Alicheza mechi dhidi ya Tanzania Prison na kutoa sare bila bila. Alitoa maoni yake kuhusiana na uwanja, tukaona bodi ya ligi kupitia watu wa uwanja wamejiridhisha, ndio maana wameupiga bani.
Basi kama wamejiridhisha basi wana haki ya kufungia. Na mimi nikukumbushe, tujifunze kitu kimoja. Tunapoona uwanja umefungiwa, basi tujue ni kwa faida kubwa nambari moja ya wachezaji.
Kwa sababu ni kwa ajili ya afya za wachezaji. Wanapokupa uwanja mbovu wanahatarisha afya za wachezaji. Na nakumbuka sio kama msimu huu Yanga wamecheza mechi pale ikawa mechi mbovu sana.
Ndio.
Nafikiri walitoa sare na Prison au na nani?
Walicheza na Mbeya City, walitoa sare.
Mbeya City. Ilikuwa ni mechi mbaya sana, na mtu mmoja kama unakumbuka hata kwenye kipindi akasema Yanga wanasingizia uwanja ni mbaya, kwani Prison wao hawaoni uwanja ni mbaya. Lakini mimi nikasema nakuwa upande wa Yanga kwa sababu kama wanacheza kwenye uwanja mbaya vile, usilazimishe na wachezaji wa Yanga wafanane na wachezaji wa Prisons, kwa sababu kwa maana exposure, hata kama wanacheza ligi, wachezaji wa Yanga kipindi hicho wanacheza Champions League, si ndio?
Ndio.
Wanakwenda kucheza kwenye viwanja vyote ambavyo vina hadhi sahihi ya kucheza.
Vizuri.
Alafu unapowapeleka kucheza kwenye uwanja ambao ni mbovu, lazima utakuwa una frustrate. Na kwenye ile mechi nafikiri uliona. Niwatolea mfano mmoja, Pacome alikuwa na dribble mpira, unadunda dunda tana tana, mwisho ukaenda ukamgonga kwenye ugoko ukatoka nje.
Wanadunda dunda.
Kwa hiyo kama umefungiwa uwanja kwa ajili ya afya za wachezaji ni jambo zuri sana. Lakini kwa mimi masikitiko yangu kwa uwanja huo wa Mbeya Sokoine, unajua kuna kipindi ndio ulikuwa uwanja meneja wake anashinda kila siku tuzo ya uwanja bora.
Uwanja bora.
Sasa sijui meneja yule hayupo au aliye au kuna tatizo, na nafikiri wangepaswa rekebishe ili uwanja huo usiingie kwenye hizo history na record ya kuwa inafungiwa kila mara.
La mwisho kuelekea kwenye dabi ya Dar es Salaam, Azam watakuwa wanakaribisha wananchi Young Africans kwenye uwanja wa KMC. Kwa namna unavyoziona timu zote mbili, wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini Young Africans inashuka. Unaungana na kauli ya Abbas Tarimba ambaye amesema Yanga wamefail kwenye usajili.
Kwanza Yanga haijashuka. Mimi sija kusema Yanga imeshuka, lakini mimi ni kati ya watu naoungana hiyo kauli ya Tarimba. Nafikiri Tarimba aungane na mimi. Sasa mimi nilisema toka mwanzo na hamkunisikia, na mifano ya wachezaji wengi wale waliofeli, angalia idadi ya wachezaji walioondoka, na ninaona mimi kama Yanga itakuwa ilipata hasara. Bahati nzuri kwenye ku-incur zile hasara za Yanga hakuna nafasi, hakuna room ya kuonyesha kwamba kuna hiyo hasara. Na bahati mbaya sana Yanga wenyewe wameshakubali hasara, Yanga wenyewe wameshakubali chochote, imradi matokeo ndio zawadi pekee ya maisha. Kwa hiyo ni vigumu kuwaonyesha hilo, lakini kweli wamefeli kwa kiwango kikubwa sana kwenye usajili. Lakini baada ya hapo nafikiri ukiangalia ule usajili wa mwanzo wa msimu, nafikiri umekuwa mbovu kabisa.
Ndio.
Asilimia nafikiri 90 ya wachezaji waliowaleta wameshindwa kucheza na wameondoka.
Kabaki mmoja, Yasin Kouma ameondoka.
Exactly. Lakini wengine wote, lakini hili haliwezi kuzungumziwa kwa sababu nafikiri ndugu zetu hawawezi kuizungumzia. Lakini sasa hivi kuna usajili ambao wamefanya marekebisho, nafikiri including mapendekezo ya kocha. Nimeona mchezaji kama Depu amekuja vizuri, niliwazungumzia kuhusu nani Okello, mimi bado naamini mchezaji mzuri, hata kama kipindi kile hajafunga nilisema mimi naamini kufunga sio issue, atakuja kufunga tu.
Okello Starboy.
Na Okello hastahili kuthibitishia kwamba ni mchezaji mzuri. Bado wana Dube, mimi Dube bado ni mchezaji ninayemwamini sana. Wanakwenda wanaimarika. Maana yangu nini mimi, tunakwenda kuona mechi na Azam. Mechi na Azam tayari imeshajitengenezea jina na yenyewe. Kwa hiyo ninaamini itakuwa ni mechi nzuri, lakini msisitizo wangu kwa wachezaji basi mpigwe boli kwa maana ya kutengeneza hadhi ya mpira wetu. Angalia Azam wana kocha mkubwa kabisa Afrika. Yanga sasa hivi kocha wao huyu kwa mwendo unakwenda anakwenda na mwendo mzuri kabisa. Idadi nzuri ya kufunga ya mabao katika mechi zote wanazocheza.
Wameruhusu goli mbili tu. Na hata Azam pia ameruhusu goli mbili.
Pia ulinzi kama hivyo ni wazuri. Kwa hiyo wanakutana na timu ambazo nafikiri kwa maana ya level ya uchezaji tunatarajia kuona boli zuri, kama ambavyo mechi ya dabi mimi sikupata nafasi ya kuiona kutokana na mambo yangu ya mizunguko ya dunia, lakini baadaye nilikuja nikakaa nikaiangalia, ilikuwa mechi nzuri kabisa. Umeona ni jinsi Yanga no, wakati na tumefanya interview ya mwisho kama unakumbuka, sijui kwa nini kile kipande hukukikata, na nilikuambia kwamba watu wasijaji kwa sababu Yanga katoka kushinda nafikiri sijui 5, alafu Simba katoka kutoa sare.
Simba wamebadilika, watu wameshtuka kuiona Simba imebadilika vile. Goli 5 dhidi ya JKT. Katoka sare dhidi ya Dodoma.
Mpira huwa judged hivyo, kwa sababu kwa watu walikuwa wanaamini pale Simba atapoteza 4, atapoteza 3, atapoteza 5 kwa sababu Yanga kamfunga JKT. Nafikiri nilizungumzia kwenye interview hiyo.
Ndio.
Lakini umeenda kuona kwenye ile mechi ilikuwa mshike mshike ndege tunduni. Yaani Yanga ndio ilikuwa hati hati kila wakati. Yaani kama mechi imeisha inaonekana Yanga ndio amesalimika. Sasa football ndio iko hivyo. Hauwezi kujaji mechi hii eti kwa mechi inayokuja. Kwa sababu huyu kamfunga huyu basi atamfunga na yule.
Na hiyo
Au mpira hauko namna hiyo. Nakumbuka kipindi kile timu iliyonunuliwa na nani imekwenda kwa Singida no.
TRA EF
Kabla hapo EF.
Walikuwa wanataka kufungwa na timu ndogo, wanakuwa wenyewe wanakwenda kumfunga Yanga.
Yanga.
Football ndio iko namna hiyo. Kwa hiyo mechi hii matarajio yangu mimi inakwenda kuwa mechi nzuri, mechi ambayo itatengeneza hadhi ya mpira wa Tanzania na kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza, Watanzania tuna hadhi. Yanga wana wachezaji wengi wa kigeni ambao wana uwezo, hali kadhalika Azam, makocha wakubwa kwa pande zote mbili, lakini level yao ya kucheza kwa maana ya ukiangalia mabao walioruhusu, mabao ya waliofunga, unaona ni timu ambazo zitakwenda kutengeneza battlefield ambayo inavutia. Yaani tufike kwenye hadhi ya mechi fulani tunapozungumzia mechi ya dabi, basi hata mtu kutoka nje akiangalia aseme kweli nimeona mpira.
Simba ongeze nini kwa la mwisho kwa namna ulivyoona? Naona magari huku nje yanatoka, naona Jeruti anagawa magari kwa wachezaji wa Simba. Nini wakiongeze wakina Innocent pale?
Mimi nafikiri ni kuzitumia nafasi tu. Simba wamekuwa good creator of the chances. Ni sasa hivi timu umeona pace yao imekuwa kubwa. Ni timu ambayo inataka kitu inapokuwa inacheza, lakini ni timu ambayo haitumii nafasi nyingi. Accuracy ya matumizi ya nafasi wanazozitengeneza ndio itakuwa ile jambo muhimu sana. Ukipata nafasi tatu tia mbili, umekosea moja. Ukipata tano tia tatu. Lakini unapata nafasi sita, saba unafunga bao moja, hiyo ni hatari. Kwa hiyo swala la kutumia nafasi, lakini kwa maana ya kucheza naona timu inacheza vizuri na nimefurahia kitu kimoja. Wao Simba hata kwenye umeona ameenda kucheza mechi ya Confederation, kocha amefanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi, kuwapa nafasi including wachezaji wengi vijana wamepata nafasi ya kucheza, mafadha wakawa nje, baadaye wakaingia. Kwa hiyo unaona kuna kitu kinakuja kwa Simba ambacho sasa kinatakiwa kuwa consistently na uongozi huo na uvumilivu, mashabiki wao na uvumilivu, kwa sababu timu hii inayocheza vizuri kwa kasi siku moja inaweza ikapoteza afu ukashangaa. Football ndio iko hivyo.
Sawa. Bwana Jembe, shukrani kwa time yako.
Asante sana. Ramadhan Karim.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.